Ni Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Jina langu ni Alex Malanga. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na sasa tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo niko na Boniface Meena ambaye ni mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi. Bwana Boniface, tuambie msomaji ategemee nini leo?
Katika gazeti la Mwananchi kwa kweli, leo Jumamosi kutakuwa na habari nyingi sana nzuri, na tukianza na habari ya budget, bado swala la asilimia shilingi 40 iliongezwa kwenye mafuta na kuondolewa kwenye road license imekuwa ni mjadala mkubwa. Sasa tumekutafsiria hiyo shilingi 40 maana yake nini na watu gani watalipa. Vile vile tumejaribu kuangalia vipaumbele au ile trilioni 31 itatumika vipi kwenye mgawanyo wake kwenye bajeti iliyotajwa na serikali. Nyingine tutakuwa na story ya mauaji ya Rufiji. Kibiti huko kuna mauaji yametokea na kuna mtafaruku ambao haueleweki, kwa hiyo unaweza kupata kwenye gazeti la Mwananchi na inaweza kukufafanulia nini kilichotokea. Kingine ni kuhusu IPTL. EWURA bado wanabembeleza wananchi kuhusu watoe maoni kwenye either IPTL iongezewe mkataba au la. Lakini vile vile tuna habari nyingi. Yaani tuna habari nyingi, kuna ndama, si mtoto wa ng'ombe huko anaitwa kanini anadaiwa alipe faini, kuna story ya Nyeriko, kuna story, yani zipo nyingi sana za kutosheleza kwa mtu akipata gazeti la Mwananchi leo anaweza akafurahi sana.
Na vipi kwa upande wa habari za michezo na burudani?
Kuhusu habari za michezo leo ndo kama hivyo, ya Taifa Star wanacheza na Lesotho. Kwa hiyo kwenye AFCON. Kwa hiyo watu wajitokeze waangalie tumefanya analysis za aina gani, unaweza kwenda kuiangalia timu yao, tuweze kuangalia kama tutapata ushindi na tunasonga mbele.
Baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tuangalie gazeti la Mwanaspoti, na hapa niko na mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti Badru Kimwaga. Bwana Badru, tuambie mmemwandalia nini msomaji leo?
Gazeti letu kwa siku ya leo ya Jumamosi, stori kubwa kabisa inahusu Simba kuchukua ukuta mzima wa Taifa Stars. Kivipi? Msomaji akipata gazeti ataipata taarifa hiyo kwa undani kabisa. Vile vile kuna taarifa kuhusu striker aliyetoroka na kishika chumba cha Yanga. Striker gani? Msomaji akipata gazeti nafikiri ataipata kwa undani taarifa hii kwa kina kabisa. Unajua sasa tunaelekea kwenye swala la usajili wa msimu unaokuja. Vile vile mzee Dalali kaibuka akimtaja Kevin Yondan kwenye usajili wa Simba. Kivipi? Msomaji akipata gazeti letu atalipata. Na vile vile ukumbuke leo kuna mechi ya kufuzu AFCON 2019 kati ya Taifa Stars na Lesotho. Kwa hiyo msomaji akilipata gazeti ataona jinsi moto wa vijana wetu kuelekea katika mechi ambayo inachezwa usiku wa leo. Kwenye anga la kimataifa, stori kubwa kabisa, kama unakumbuka Ibrahimovic Zlatan alipokuwa anaingia Mani alisema yeye ni Mungu wa Manchester United. Lakini bahati mbaya nzuri mashetani wekundu wamemkataa. Kivipi? Msomaji akipata gazeti ataelewa kwa undani story hii. Ukiacha hiyo, pia kuna mseto mkubwa, mseto mwingi wa habari za burudani na michezo kwa anga hiyo wa kimataifa. Kwa hiyo msomaji wetu akipata gazeti letu kwa siku ya leo ataburudika vya kutosha.
Naam, tuhitimishe kipindi chetu kwa kuangalia gazeti la Thecitizen, na hapa niko na moja ya waandishi wa gazeti hili, Luis Columbia. Luis, tuambie kuna nini leo?
Alex, Thecitizen leo lina habari motomoto kama ilivyo kawaida, ambapo baada ya serikali kuwasilisha bajeti ya mwaka 2017-18 juzi hapo mjini Dodoma, wadau mbalimbali wamekutana jijini Dar es Salaam na kuelezea changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili bajeti hiyo ya serikali. Kwa hiyo Thecitizen lina habari motomoto, uchambuzi ambao umeshiba kuhusu habari hiyo, na mtazamaji ataweza kujua kwa undani changamoto hizo ambazo zinaikabili bajeti ya mwaka huu wa 2017, mwaka ujao 2017-18. Lakini pia wimbi la mauaji, Alex, limeendelea kuukumba mkoa wa Pwani, ambapo kuna mauaji mengine ambayo yameripotiwa. Thecitizen na habari motomoto, uchambuzi kuhusu nini ambacho kinaendelea mkoa wa Pwani, hasa Mkuranga, Kibiti, Ikwiriri na Rufiji. Na kwenye habari za michezo na burudani, timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Leo inajitupa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kukabiliana wenzao wa Lesotho kwenye kufuzu michuano ya kufuzu kuwania kufuzu kwa michuano ya Afrika AFCON mwaka 2018.
Naam, MCL magazetini kufikia hapo halina la ziada. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Alex Malanga. Kwa taarifa zaidi za kina ambazo zimechambuliwa kwa uyakinifu wa hali ya juu, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na asubuhi njema.